Sasa wanahimaya wanatusubiria kuweza kujua ukweli.
Ahena Mantare.
Amani iwe nayo.
Chifu, yule mfungwa aliyoleta jana gerezani amekufa.
Unasemaje? Amekufaje? Twendeni huko gerezani tukajua kilichotokea.
Wewe ni nani na umefuata nini hapa nyumbani kwangu? Maana ujio wako umenishtua sana.
Kwa nini unadanganya wanahimaya wa Mantare? Kujifanya wewe ni mganga na kati wewe si mganga. Acha hizo tabia zako. Usitumie nafasi yako ya uongo kuwarubuni wanahimaya wa Mantare.
Wewe, mimi ndio Tano, mganga mkuu wa hii himaya yote ya Mantare. Hakuna mtu asiyonifahamu tiba zangu. Nimerisi uganga kutoka kwa mababu na mababu. Miungu yote inaniambia mimi nifanye nini ili himaya ikae vizuri. Sasa wewe nani unayekuja kuniletea jeuri nyumbani kwangu?
Nimekuja kukupa onyo la mwisho. Sitaki uendelee na hivyo vitendo. Nikisikia umerudia, utanijua mimi ni nani. Mimi ndo Kitana, mtetezi wa wanyonge.
Huyu binti ni nani? Mbona katoto kadogo kana nguvu namna hii? Nani huyu? Nani huyu? Nani huyu?
Huyu binti inaonekana amekufa, na amekufa kwa sumu kali sana.
Sumu katoa wapi? Ni nani alikuwa na jukumu la kumlinda?
Ni Sunga chifu. Huyu hapa mlinzi.
Faru, mshughulikie.
Tekeleza chifu wangu.
Kitana, mwanangu, unayeyafanya katika himaya yetu hii ya Mantare ni sawa, jambo jema sana, lakini machoni mwa watu si jema.
Usifikiri watu wote wanakupenda mwanangu. Kuna watu wengine hawakupendi kabisa kabisa. Wanakuona wewe kama mtu wa maajabu maajabu tu. Usitafute shida mwanangu. Ni shida hiyo.
Lakini baba, nawezaje kuacha mtu anateseka wakati najua fika naweza nikamsaidia? Nafsi inanisuta kuona mtu anateseka afu mimi nampita njiani kweli baba?
Ni sawa. Sawa kabisa hivyo unavyosema, sijakataa. Lakini macho ya watu mwanangu, dunia hii, dunia adaa, ulimwengu shujaa. Watu wana mambo yao. Mwanangu, wewe unawatolea siri watu, hawapendi. Shida hii haikupati wewe tu, hapana. Hata sisi itatupata kupitia wewe. Acha, acha mwanangu, acha kabisa. Achana nayo.
Baba, nashindwa kujizuia. Kuna muda nashindwa kujizuia kabisa. Kuona mtu anateseka afu namwacha, siwezi.
Kitana, wewe na mimi nimetangulia mimi kuliona jua. Mimi najua dunia ni nini. Mimi nawajua walimwengu. Usitafute shida. Bora ya nusu shari kuliko shari kamili. Mwanangu, acha kabisa, narudia, acha.
Baba, hiki kipawa nitaenda kukitumia wapi?
Acha! Sitaki kuona. Sitaki kusikia. Sitaki kabisa. Usiniletee shida mimi baba yako. Sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Umenielewa eh? Nataka unielewe hivyo. Ha! Mwanangu, unaokoa viungu vya moto vilivyoinjikwa na watu, wewe unaviokoa. Unataka kwenda wapi mama? No. Haya.
Niambie, ilikuwaje yule binti akanywa sumu? Na ilikuwaje mpaka akafia ndani ya gereza?
Nandela, mimi ndiye faru wa Zamba. Nikianza kitu ni mpaka kikamilike. Mara baada ya kuletwa katika himaya, nilihakikisha anapatiwa sumu pole pole bila mlinzi yoyote kufahamu. Hata wale waliomlinda hawakufahamu chochote.
Hakika sikufanya makosa kukuamini. Wewe ni mwanaume na nusu. Sasa kuhusu yule mlinzi aliyekuwa zamu, ni ipi hatima yake?
Kesho anahukumiwa kufa kwa kunyongwa kwa uzembe wa kupoteza shahidi muhimu wa chifu. Hivyo hapatakuwa na ushahidi wowote utakaosalia.
Afadhali, afadhali kabisa. Hakutakiwi kubakia ushahidi wa aina yoyote ile.
Aena Matale, malikia mdogo na mkuu wa vita. Unahitajika na chifu mara moja.
Mke wangu, kuna nini? Mbona siwezi kuinuka?
Ulianguka mume wangu, ukapoteza fahamu ghafla. Nize nimekupoteza kabisa.
Lakini kwa nini sihisi miguu yangu? Mbona siwezi jigeuza hata kidogo?
Pole mume wangu, wataalamu wa mitishamba kuangalia, bado hawajajua nini hasa kimetokea.
Lakini nitajitahidi kutafuta msaada mahali popote, hata kwa miungu wenyewe. Usijali mume wangu, sitakuacha.
Mke wangu, mimi nadhani tatizo lilianza pale kwenye ile ndoto.
Usiongee sana mume wangu, pumzika, tutaongea baadaye.
Wewe kaka, huko unakoelekea sio salama.
Wewe unaongea kama nani katika himaya hii? Eh? Wewe unajikuta nani?
Wanasema mdharau mwiba guu huota tende. Hiyo njia sio salama.
Nisikilize wewe. Wewe unajua huku mimi naenda kufanya nini? Mimi ndo mkaguzi wa pombe katika himaya hii. Naaminika. Napenda ya kwanza ile. Sitaki ile changanywa changanywa. Kwa hiyo naiwahi. Wewe unataka kunichelewesha. Umenikosa. Na wahi. Mwangalie. Kama unanitaka sio useme. Mwangalie, afu mimi siongee na watu wafupi. Si unaona mimi mrefu.
Ukiniamini mimi utakuwa sehemu salama. Usipite huko.
Wewe. Na kwa hiyo asubuhi nilikunywa ya aina gani? Mbona hii kama kali, unaona watu. Alafu unaona watu wafupi, kali sana hii. Bora tuheshimu maneno. Hii njia sio sehemu salama kweli. Njia ndefu ndo unafika haraka kwanza, unafika kwa usalama. Njia fupi.
Baba, nakutuma wakina Zemina wapelekee ujumbe wangu. Pia wapelekee chakula cha kutosha. Unajua himaya ipo hatarini sana. Lazima wazingatiwe usalama wao wa msingi.
Nimekuelewa mtukufu Zumo. Nitahakikisha kila kitu kinafikia kwa usalama. Mtukufu, samahani kama nitakuwa naingilia maamuzi yako, lakini nilikuwa naomba kuuliza kitu kuhusu huyu binti Zemina. Unajua fika kuwa hivi karibuni utaenda kuwa binti chifu kutoka himaya nyingine. Mpango wako ni upi?
Mpango wangu ni Zemina. Sitaki mwanamke mwingine. Yeye ndio mchumba wa moyo wangu. Na sitaki kuwa kwa sababu ya siasa.
Mipango hiyo baba yako anaijua? Usijali Zumo. Wakati mwingine hisia za mapenzi huwa na nguvu zaidi ya madaraka na utawala. Nakuelewa na nakuunga mkono katika maamuzi yako.
Asante sana Malkia mkubwa. Nafurahi kuna mtu anajali hisia zangu ndani ya himaya hii. Umenifanya nimkumbuke marehemu mamangu.
Usijali. Hata mimi ni mama yako pia. Na ndio maana kuna jambo nahitaji unisaidie. Na nikihakikishwa na msaada wako, siri yako wewe na Zemina itabaki salama mikononi mwangu.
Ni jambo gani Malkia?
Unatoka wapi wewe?
Mama, nimetoka kwa rafiki yangu.
Nimetoka kwa rafiki yangu. Una uhakika umetoka kwa rafiki yako? Wewe ni muongo. Wewe hapo si ajabu umetoka kwa Maginga wewe. Hivi huyo mwanamume anakusaidia nini mlevi?
Lakini mama, Maginga sio muda mrefu tu ataacha pombe.
Hivi wewe huna mawazo ya kuweza kuwaza kwamba yule mlevi hana chochote cha kuweza kukusaidia? Kila siku ataacha pombe, ataacha pombe. Ataacha lini? Hivi ndo navyodanganyika eh? Yaani mimi narudi hapa najua utakuta chakula umeshapika. Kumbe ulikuwa kwa Maginga. Sasa ingia ndani ukanipikie chakula. Pita! Mjinga sana wewe.
Unasemaje? Yaani mimi Makombo nimekufa? Hiyo inawezekana vipi?
Ndio hivyo mume wangu. Ulikuwa umekufa muda mrefu sana na himaya hii yote ilishiriki katika mazishi yako. Na kubwa zaidi, mama yako mzazi ndo alishiriki kwenye kifo chako. Tushukuru tu mizimu ya mababu iliyomleta mtoto Kitana ndo aliyekusaidia mpaka leo tuko hapa pamoja tunaongea.
Wewe sio bure mke wangu, wewe umechanganyikiwa.
Mimi nimechanganyikiwa?
Na kama sio kuchanganyikiwa basi unaota ndoto za mchana. Mimi nilivyo hivyo nimekufa. Ni kweli sina maelewano mazuri na mamangu, lakini hawezi kufikia huko.
Najua itakuwa ngumu sana kuniamini, lakini wakati utakapofika utaniamini bila hata kulazimishwa.
Kama umeamua kuichukia familia yangu, basi tu umeamua kuichukia, lakini usilete visingizio vya mtindo huo. Mimi nimekufa, nimekufa vipi?
Ulikuwa sahihi Ngalewa. Kopako aliuawa bila kosa, na yule binti aliyekuwa tumaini letu pekee sasa naye ni marehemu, amejiua kwa sumu.
Mtukufu Chifu, yule binti hajajiua, bali ameuawa.
Unasemaje? Ameuawa?
Ndiyo, ameuawa ili kuzuia ukweli, na tukio hili linaashiria hatari kubwa. Mantare iko mashakani.
Nini kinaweza kufanywa? Tuokoe vipi himaya hii Ngalewa? Tafadhali niambie, tutazuiaje hasira za Kopako?
Hakuna dawa ya kudumu kutuliza nafsi iliyouawa kwa dhuluma, isipokuwa ni ukweli pekee. Tukio hili limefungua lango. Nafsi ya Kopaku haitatulia hadi ukweli wote juu ya kifo chake ujulikane mbele ya watu wote.
Na usipopatikana huo ukweli, nini kitatokea?
Basi vifo vitazidi na giza litazama kwenye kila kona ya himaya ya Mantare, na moto wa kisasi unaowaka ndani ya mzimu wa Kopaku utateketeza kila mtu ndani ya himaya. Lakini bado tuna muda wa kufunga milango na kuzuia mzimu wa Kopaku, ila tutahitaji nguvu kubwa sana, kubwa kupita kawaida.
Sasa nimeelewa uzito wake. Kama tuliwasha moto, basi tunahitaji mvua ya ukweli kuuzima.
Ni kweli, na mvua hiyo haiji bure, inakuja kwa gharama. Mtukufu wa himaya ya Mantare.
Mbuzi yupo tena ana nyama nyama.
Mimi hapa ndo Kisawani, yaani mfugaji bora katika himaya ya Mantare. Muona mbuzi wangu? Yaani nawafuga mbuzi wazuri kweli kweli. Yaani huwezi kuwapata pengine zaidi yangu mimi.
Na nakwambiaje? Hapa miguu naenda kumpa yule mama yule. Napochukuaga bule mpaka nilimishe we, alafu anachonipa kidogo hata kichwani kifiki vizuri. Yaani hii miguu yote naenda kumpa yule mama ili siku kadhaa hapa zote hizi 1 2 3 4 5 6 ninywe bule. Alafu hiki kichwa, kwa kuwa nyama ninazo nyingi na ukiwa na nyama unatakiwa ugawe. Kichwa na wapa wanaimaya. Sijui ndani umu kwenye bandama umu na wapa wanaimaya, alafu inachobaki nabaki nayo mimi ile minyama. Mimi napenda nyama kuliko maelezo, kwa sababu ukila lazima ule nyama ili kunywa kunoge. Shika baba. Ehe, lete mbuzi nikale nyama.
Acha.
Ah, nenda kuniingilia huyu ndio mambo yangu.
Kwa nini unamtesa binadamu mwenzio?
Hii
Binadamu ndio yupi? Wewe muone mbuzi huyu?
Unajifanya hujui?
Wewe sikilize wewe. Afu mbona unapenda kupita ninapopita? Eh? Nishakwambia mimi na watu wafupi tofauti. Wewe akili yako fupi kabisa. Sasa huyu mbuzi anakuwaje binadamu huyu? Si mbuzi huyu. Ukimwimbia tu aseme me, anasema me. Tena ukimwambia mara moja anasema mara mbili. Wewe vipi?
Kwa macho yako ya kawaida unaweza ukasema ni mbuzi, ila huyo sio mbuzi.
Sana nani huyu?
Alafu wewe mtoto wewe, acha kuingilia katika biashara za watu.